Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Soma dua hii usiku wa leo uone maajabu ya riziki, kazi pamoja na elimu. Ama ndugu zangu vipenzi wasikilizaji wetu watukufu, katika siku hii ya leo, insha Allah, leo tunakwenda kukuletea dua hii mujarabu kabisa, dua ambayo haina mashaka ndani yake, na kwa hakika kila yule ambaye atakayeweza kudiriki kuisoma dua hii basi ahakikishe kwamba Allah yuko pamoja naye na atampa kile ambacho anachokikusudia kukipata mbele ya Mola wake. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo insha Allah tumewakumbuka wale watu ambao kila siku wanalalamika na kusema kwamba riziki kwao zimekuwa changamoto, na sio kwamba hawana kazi. Kuna mwingine unamkuta ana kazi kabisa, lakini ile riziki imekuwa shida. Mshahara anapata lakini haukai, ukikaa wiki wiki mbili umekwishilia mbali. Riziki kwake inakuwa ngumu, maanake anaipata na inayayuka tu, yayu yayu yayu. Hali ni mbaya ndugu zangu. Sasa leo wale watu ambao riziki zao zimekuwa za mashaka, riziki zimekuwa ngumu, riziki zimekuwa changamoto, riziki zimekuwa shida kupatikana, mtu sometimes analala mpaka na njaa kwa sababu hana pesa, au anashinda mpaka na njaa mchana kutwa kwa sababu hana pesa. Wallahi ndugu zangu, leo tumewakumbuka na tumekwenda kukuleteni dua mujarabu kabisa iliyochaguliwa na wana wa chuoni kwa ajili ya jambo kama hili. Lakini ukimwondoa mtu wa riziki, kuna wale ndugu zangu ambao watu wa kazi. Tena kuna wengine utakuta wana vyeti mikononi, mtu kasoma, kaenda madiploma, kaenda sijui madigirii, kapiga mpaka masters mwingine, lakini wallahi unamkuta mtu huyu kazi hana. Kila mwaka yeye anafanya kwenda kupeleka maombi katika sehemu mbalimbali, lakini hapati hata ile kazi tu ya kuambiwa jitolee hapa, hapati. Kwake imekuwa ni changamoto. Hali ni mbaya, hali ni ngumu, hali ni tete kwa mtu huyu. Mwisho wa siku anaanza kuwaza mawazo mabaya mabaya, kwa sababu kile alichokisomea hakipati. Maskini kufanya vitu ambavyo hajavisomea kwake inakuwa tena sio hadhi yake. Mtu yuko masters alafu uje umpe bodaboda akapakia abiria, inakuwa ni kama vile unamkaanga, basi inakuwa ni changamoto wallahi. Ndio pale utakuta watu sasa wanaingia barabarani kwenda kukaba, kupiga watu bunduki. Kumbe asilimia baadhi ya wengine ukiwatazama ni wale ambao wamesoma alafu kazi hawana, alafu kazi zinazojitokeza mbele yao ni zile kazi ambazo za mtu ambaye hajasoma hata darasa la saba anaweza kuzifanya, na wao ndo hulazimishwa wakazifanya zile kazi. Sasa mtu anaona bora mimi kwenda kuwa jambazi kuliko kwenda kufanya kazi ambazo hata sina, yani kila mtu anaweza kufanya, wakati mimi nimesoma kwa mapana na marefu ili nije nifanye kazi. Sasa ndugu zangu, leo tumekuleteni dua kwa wale watu wa kazi ambao wanatamani kupata kazi. Basi insha Allah tunaye dua hapa ambayo tukidili nayo vizuri inaweza kuwa ni sababu ya sisi kupata kazi. Lakini jambo lingine kubwa zaidi ni katika masuala ya kielimu. Ndugu zangu, kuna wapo watu wanatamani sana kusoma, yaani mtu anatamani kweli aweze kuipata elimu, lakini mtu huyu utamkuta anahangaika kila mwaka anafeli, kila mwaka anafeli, haendi mbele. Kwa nini? Kichwa chake kimekuwa kigumu, na kichwa hichi pengine kimesababishwa na mambo mawili. Ugumu wa kichwa pengine unaweza ukawa unaletwa na uvivu tu wa muhusika. Kusoma anatamani sana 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 sana, lakini namna ya kusoma kwake ni kipengele, kwa sababu ni mvivu wa kufa mtu. Lakini kitu kingine ambacho kinamsababisha huyu mtu asisome inakuwa pengine ni changamoto za ushirikina.
Na usije ukaamini sana kwamba wewe umelogwa ili usisome. Usipelekee sana huko, kwa sababu yapo mambo pia yanayosababisha uvivu ya wewe kutokusoma. Pengine ulijikuta kuingia kwenye makundi yasiyofaa, yasiyoeleweka, ukajikuta wewe ni mvivu katika masuala ya kielimu. Sasa usije ukasingizia kwamba umelogwa. Sasa pia lipo hilo, mtu analogwa asisome, anafanyiwa ushirikina asisome, awe anahangaika tu, wenzake wanasoma, yeye yupo yupo tu. Haya yote pia yanawezekana ndugu yangu. Nini cha kuweza kufanya? Basi solution yake nzuri ni kuweza kurejea kwa Mola wetu, lakini tuje kwa Mola wetu kwa utaratibu maalumu, sio tukurupuke tu. Tunakuja kwa utaratibu maalumu, na utaratibu huu ni kusoma zile dua ambazo zilizopangiliwa inavyostahiki. Sasa moja kwa moja ni dua gani ambayo tunatakiwa kuitumia juu ya kumlalamikia Mungu atupe riziki, kumwambia Mwenyezi Mungu aweze kutupa kazi na kumwambia Mwenyezi Mungu aweze kutupa elimu? Hakuna dua nyingine isipokuwa ni hii dua fupi kabisa, lakini pengine umeshawahi kuisikia na haujawahi kujua kama dua hii inaweza kufanya maajabu makubwa. Basi leo ndugu yangu nakuhakikishia, wallahi dua hii ina maajabu makubwa sana, isipokuwa inataka uisome kwa kuifatanisha na masharti yake tu, iweze ikakuonesha maajabu kutoka kwa Allah. Naomba niende nikaisome dua hii kwa kuirudia rudia mara kadhaa ili upate kuielewa, alafu nikuelekeze dua hii inasomwaje. Dua hii iko hivi, inasema: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Narudia tena na wewe utakuwa unarudia baada yangu mimi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Narudia tena mara ya mwisho upate kuikariri dua hii. Inasema: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Insha Allah, kwa wale ambao wanatamani kuielewa zaidi, basi nimeirudia mara kadhaa ili wapate kuielewa. Sasa jinsi gani ya kuweza kuisoma dua hii? Dua hii utaisoma kwa mfumo huu ufuatao. Hakikisha unaamka usiku usiku kuanzia kwenye majira ya saa 7 na kuendelea mbele. Ukipenda saa 7, ukipenda saa 8, ukipenda saa 9, ukipenda ni saa 10 au zaidi ya hapo. Basi amka majira hayo. No, zaidi ya hapo hapana. Saa 10 tu, usiende mpaka saa 11. Amka majira hayo. Ukishaamka wakati huo, alafu anza kuisoma dua hii kwa mustakbali huu tunaokufundisha hapa. Kitu pekee ambacho utakachokifanya, utachukua udhu wakati huo, alafu utaswali rakaa mbili. Katika hizi rakaa mbili, rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho wala dallin. Baada ya kumaliza utaisoma sasa sura inayofuata. Umeshasoma Suratul Fatiha na sura inayofuata hakikisha unaisoma Alam Nashrah mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, mpaka mwisho. Ushamaliza kuisoma Suratul Inshirahi, umekwenda sijida ya kwanza, umerudi, umekwenda, umerudi, umenyanyuka juu tena, unaanza tena na Suratul Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mpaka mwisho. Ukishamaliza hapo, hatua inayofuata sasa, soma qul huwallahu mara tatu, soma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, na usome qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Yani qul huwallahu ahadun Allahu samad mpaka mwisho. Baada ya hapo utakuja qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Baada ya hapo utakuja tena nyingine Nas, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, mpaka mwisho wa sura hii Nas. Kisha ukishamaliza hapo sasa utamaliza kwa tahiyatu. Wakati umekwenda sijida ya mwisho utafanya tahiyatu, kisha utatoa salamu kulia na kushoto, alafu pale pale ulipokaa hautaweza kufanya lolote, labda ujibadilishe tu mkao. Hapo hapo ulipomalizia swala utaanza kuisoma dua hii. Dua hii my friend, hii iko tofauti kidogo na zingine. Zingine tunasema uisome mara 21 na kuendelea, 21 na kuendelea, lakini hii kidogo iko tofauti. Hii yenyewe utaisoma mara 111. Ukipenda kuendelea sawa, ukipenda kuto kuendelea sawa, lakini kabla haujaisoma utaanza na kumswalia Mtume. Utasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hii swala ya Mtume pia utaisoma mara 111 ikiwa na tasbihi yako. Alafu kisha ndio utakwenda sasa kuisoma dua hii. Ushafanya sala ya Mtume mara 111, alafu ndio utadandia dua hii. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Kwa hiyo utairudia hivyo mara nyingi, utaisoma mara 111 na zaidi ya hapo. Baada ya kumaliza hapo sasa utasema kwa Mwenyezi Mungu shida zako, ya Rabbi nataka unipe riziki, ya Rabbi nataka 1 2 3. Kwa hiyo utaisoma dua hii nzuri zaidi kwa kuianza siku ya Jumatano. Utaanza siku ya Jumatano utaisoma dua hii, alafu utaamkia Alhamisi, hautoisoma dua hii, utaruka hiyo siku moja. Siku inayofuata itakuwa ni Ijumaa, utaisoma dua hii, inakuwa ni siku ya pili. Kisha baada ya kusoma siku ya Ijumaa utairuka Jumamosi, utakuja kusoma Jumapili. Hii itakuwa ni siku ya tatu. Maanake tunaanza Jumatano utaisoma, alafu utairuka Alhamisi, utakuja kuisoma tena Ijumaa, kwako itakuwa ni siku ya pili. Alafu utairuka Jumamosi, utakuja kuisoma Jumapili, ambako hapa tunasema ni siku ya Shamsi. Kwa hiyo dua hii inasomwa siku tatu tu, kwa kuruka siku moja na kufanya siku inayofuata. Utaruka tena siku moja na utafanya siku inayofuata. Baada ya kuyamaliza haya, na utafanya kwa utaratibu huu huu ambao tunaokuelekeza, my friend, wallahi utakuwa umefanya jambo moja kubwa sana, na utakuwa umefanya maamuzi mamoja mazito sana, na wallahi wengi wameitumia dua hii.
Wengi wameifanya dua hii na mpaka tunakuletea wewe, maana yake ishafanyiwa vipimo vya hali ya juu, imeshaonekana umaridadi wake, imekwishaonekana ubora wake na imekwishaonekana umahiri wake dua hii. Ama hakika dua hii ni dua hatari, dua hii ni dua kubwa, dua hii ni dua yenye uwezo mkubwa, ambako imefanyiwa majaribio na wanawachuoni wakubwa na imeweza kufanya kazi kwa standardi za hali ya juu sana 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 sana. Sasa ndugu yangu, hakikisha na wewe unakwenda kuwa mmoja wa watakaoitumia dua hii, wallahi, ili waweze kunufaika na dua hii, waweze kupata faida kupitia dua hii na waweze kufurahia matunda ya dua hii. Tumesema dua hii ukiisoma itakwenda kukuletea kheri na baraka ya kupata riziki, itakuletea kheri na baraka ya kupata kazi, itakuletea kheri na baraka ya kuweza kuipata elimu ya hali ya juu, tena kwa ufunguzi uliokuwa mzuri kabisa wa kielimu. Ewe msikilizaji wangu, ewe baba, ewe mama, wajib alaik, ni juu yako wewe kuitumia dua hii kwako, kwa ndugu yako, kwa mtoto wako, kwa mume wako au kwa mke wako au kwa yoyote yule ambaye unatamani afikie viwango ambavyo ulikuwa unatarajia aweze kuvifika, basi hakikisha mnaitumia dua hii. Ama hakika na kuhakikishia kwamba Mola wetu ndiyo mkombozi wetu kwa uwezo wake Allah. Jambo la mwisho kabisa ndugu zangu, naomba niwahusie, niwakumbushe kitu kimoja hapa katika upande wa dua tumekwisha maliza. Sasa naomba nikufafanulie hichi kidogo. Tumekuwa tukikukumbusha mara kwa mara ya kwamba usiache kusubscribe. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunatamani kila mmoja aweze kuwa anakutana na mada tofauti tofauti tunazozifundisha. Sasa wewe subscribe katika chaneli yetu, kwa sababu kila siku tunakufundisha vitu vipya, na wallahi endapo utafanya subscribe katika chaneli hii, ninaamini hautojutia, utapata vitu ambavyo pengine hukutegemea kuvipata. Chaneli yetu hapa katikati ili miss ikasimama simama muda mrefu, haikutumika sana, ilikuwa ikitumika mara moja moja kwa sababu ya sababu zilizokuwa chini ya uwezo wetu. Lakini kwa sasa chaneli yetu iko active kila siku na inafanya kazi kila siku na inafundisha vitu kama hivi kila siku, na ikitokea pengine siku moja hatukufundisha au siku mbili, basi itakuwa ni dharura tu ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio kazipanga. Lakini wallahi chaneli yetu sasa hivi ipo active sana. Kwa hiyo usiache kusubscribe, maana yake utajifunza mambo mengi sana yenye kukuletea faida. Lakini jambo lingine la msingi sana ni kwamba vile vitabu vyetu ambavyo tulisema ni vitabu vya majina 30 ya Mungu, ambavyo vitabu hivi kazi yake kubwa venyewe ni kukufundisha ukiwa na tatizo hili usome jina gani, siku gani, ulisome mara ngapi, saa ngapi. Basi yapo majina katika majina 99 tumechagua majina 30 tu ambayo majina hayo yana uwezo mkubwa na yana nguvu kubwa sana. Kitabu kile tunakitoa kwa njia ya PDF, maana yake kwenye WhatsApp zetu. Kwa yoyote yule ambaye atakayekihitajia kitabu kile, basi utatupigia simu na sisi tutakutumia kwa njia ya WhatsApp, na wewe utachangia swadaka ndogo tu, ambayo swadaka yako hii itakusababisha kuweza kukipata kile kitabu uweze kwenda kukitumia kwa ajili ya kuweza kukunufaisha wewe. Lakini kadhalika, mwisho kabisa niseme kwamba kwa wale wote ambao wanatamani pia kupata thawabu za kujitolea katika chaneli yetu, chaneli yetu tuna kawaida inatumia sana wifi, bando hizi za wifi ndio tunatumia, na hivi nafikiri pengine Mwenyezi Mungu akipenda kesho itakuwa imeisha, no, kesho kutwa itakuwa ni mwisho wa bando letu la wifi. Sasa insha Allah tunaomba ajitokeze muhisani mmoja tu aweze kutuwekea 100,000 kwa ajili ya kununua wifi, na kama hilo haliwezekani basi unaweza ukatoa hata shilingi 50,000 au chini ya hapo ukatoa 10,000 na mwenzako akatoa 10 na mwenzako na mwenzako, na mwisho wa siku mtajikuta mambo yamekuwa mambo. Walillahi alhamdu. Ndugu zangu, naomba Tuweze kuyafanya hayo ili mradi tuweze kupambania chaneli yetu iendelee kutufundisha mambo haya kila siku. Kama una chochote 5,000, 10,000 na chochote kile unatamani kuchangia bando ili upate thawabu juu ya kile tunachokifundisha, basi milango iko wazi ndugu yangu, insha Allah karibu uweze kujumuika nasi katika kutafuta radhi za Allah jalla fi'ula. Mwisho kabisa na kuomba kwa wale ambao pengine wanaweza kutupa kampani ya kamera, laptop, hivi ni vifaa vya kurekodia na vile vile vifaa vyote vya kurekodia, aidha ikibidi simu ambayo itakuwa na uwezo wa kurekodia, basi insha Allah tunawapa wito waweze kutusaidia katika hayo, na insha Allah nasi tutakuwa karibu yao kuwaombea dua Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwawekea kheri na baraka na taufiki katika maisha yao. Mwisho kabisa nizidi kukusisitiza usiache kusubscribe, usiache kushare ili watu wapate kuifuatilia video hii. Basi mimi msemaji niliyofundisha nipate thawabu, na vile vile na wewe ambaye utakayekuwa umeisambaza uweze kupata thawabu za kuifundisha video hii. Ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Kundian At-Turiyu ilmaarufu Anko K. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.